She's like a butterfly,
JOTODSM, Erasto Machine.
my beautiful angel.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu sana sana kwa mara nyingine kwenye exclusive interview. Lakini siku hii ya leo bwana, nimepata bahati ya kuwa na JOTODSM ambaye ameweza kufika katika studio zetu za Global TV. Okay, tutapiga story mbili tatu. Nadhani watu wengi mnaweza mkamuona akawa sio mgeni machoni mwenu kwa sababu kuna baadhi ya kazi amewahi kuzifanya na wasanii wa Tanzania ambao wanaendelea kufanya vizuri pia katika game ya muziki. So leo ameweza kufika hapa. Kwa hiyo tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki, lakini pia na mambo mengine kimaisha kama kawaida. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini kama ambavyo nimekwisha kukuambia kwamba niko na JOTODSM, Joto Dar es Salaam. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Salama, niko fresh kabisa.
Uko fresh kabisa? Umependeza kwanza, kuanzia juu mpaka chini.
Asante sana. Asante sana.
Nani kakudesign?
Na wewe? Si unajua sometimes sisi wenyewe tu tunapendaka wenyewe tunajitahidi kama sisi, si unajua.
Okay.
Yeah.
Ila hujawahi kufikiria labda kuna duka fulani ambalo linafanya vizuri kimavazi, labda linaweza likaku design kwa Tanzania?
Bado sijatembea, bado sijajua maduka hapa, lakini nasikiaka baadhi ya maduka, lakini bado sijawahi tembea.
Okay. Okay. Karibu TZ.
Asante.
Ulikuwa haupo Tanzania na umerudi. Karibu sana, nikukaribishe tu. Okay, tuanze moja kwa moja kuhusiana na swala zima la kazi ambazo umeshawahi kuzifanya, kazi ambazo unatarajia kuzifanya.
Asante sana.
Tuongelee Butterfly ambayo ni ngoma ambayo umeiachia sio muda mrefu na iko YouTube pia, inaendelea kutazamwa, watu wanaendelea kuview na kuangalia kwamba ni kazi gani umefanya.
Right.
Hebu tuambie idea ya Butterfly ilikuwaje mpaka ngoma ikakamilika?
So idea ya Butterfly ni nazungumzia mwanamke mmoja mzuri ambaye na unajua sio story ambaye imetokea kwangu mimi, lakini unaweza kupiga story kwa mtu mwingine amekuhadisia na wewe ukapenda story na ukafanya ukaitengenezea nyimbo.
Okay. Okay.
Unaona? So Butterfly ni story rafiki yangu moja alikuwa anaona dada moja ni queen video, anafanya video nzuri, anafanya kwenye video. So alikuwa anamtongoza, alikuwa anamtaka. So na yule dada ni mzuri sana.
Okay.
So yeye amemwambia kwamba yeye ana hela, anaweza awe na yeye, atamdekeza, atamfanyia chochote anachotaka. So pale ndo ikanipa nini idea ya kufanya Butterfly. Lakini nazungumzia mwanamke mzuri ambaye ni mtu amempenda kabisa, ambaye ni anamtaka awe naye, amdekeze, amweke vizuri. So yeah, ndo.
Wow, idea ni nzuri. Vipi, uko kwenye mahusiano? Wakati unatunga nyimbo uko hulileti na mahusiano ambayo uko nayo?
So unajua mtu akisema kitu na wewe ukapata idea, unajua ni sometimes nikamuuliza nikasema, unajua idea yako naweza kuitungia nyimbo? Na akasema hakujua, unajua nilivyotunga tu Butterfly nikamwambia yule rafiki yangu na yeye alifurahi sana.
Okay.
Ilikuwa surprise.
Kwa ulitunga ule ulikuwa hujamwambia, so ikawa a surprise.
Nilikuwa sijamwambia, sasa baadaye ndo nikamwambia nilikuwa story yako ni yeah.
Okay. Hongera kwa kazi nzuri. Mapokezi unayaonaje?
Asante. Mapokezi, si unajua watu wanapokea vizuri, lakini tunazidi kupambana tu kwenye social media. Si unajua game ni kubwa sana, watu wako wengi sana, wasanii wako wengi.
Yeah, game ni ngumu sana.
Sasa kuja tu moja kwa moja hivi inachukua time, so ina take time, so tuna take it easy, lakini tunapambana, tunajitahidi.
Okay. Karibu, na nilitaka kuongelea hiyo kwamba vitu gani hasa unazingatia katika uandishi. Kwanza unaandika mwenyewe?
Naandika mwenyewe na pia na watu wananisaidia pia.
Wanakusaidia.
Yeah.
Kuna wasanii ni wengi nowadays ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Sasa unajitofautisha nao vipi?
Naweza kusema ukisikia nyimbo kama Butterfly unaweza kuicheza upande mbili. Unapiga kwenye muziki ya dance na kwenye bongo flavor pia inaingia.
Yeah.
So mimi nataka iwe kama ni vitu ambayo inaweza mimi kuendelea nayo, kama ni unafanya kitu ambayo inaweza kupiga sehemu mbili. Inapiga bongo flavor na inapiga pia kwenye muziki ya dance.
Okay.
So lakini vitu vingine itakuwa hakuna tofauti sana, kwa sababu ukisema kwamba mimi nimekuja na muziki yangu, hapana. Kwa sababu muziki yenyewe ilivyozaliwa, unaona muziki naweza kusema muziki ya Kongo imezaa muziki mengi sana.
Ukisikia watu wanapiga Nigeria, unaona wote wanapiga muziki wa Kongo. Sasa wameibadilisha kivyao, ndio imekuwa kama muziki yao. So siwezi sema kama mimi nimekuja na muziki yangu, hapana. Muziki ile ile, lakini strategy tofauti tu.
Okay. Ngoma iko YouTube ni Butterfly. Unaweza ukaingia pale ukaangalia kwamba tunazungumzia kazi gani kwa wewe ambaye bado hujaweza kuiangalia kazi hii ya kwake JOTODSM. Okay, ni msanii wetu, ni msanii ambaye tayari ameshafanya kazi nyingi na wasanii tofauti. Before hujaenda Marekani, ulitoka, okay? Ulienda Marekani ukarudi ukaenda tena.
Aha, nilienda, nimekaa miaka, nimerudi, nimekaa tu miezi kadhaa na nikarudi tena USA.
Then you back. Ukarudi tena.
Yeah.
What's the point? Go return, go Marekani, rudi, go, rudi.
Unajua ni sometimes ni sio easy kwa sababu kule na familia na mke na watoto.
Okay. Uko Marekani.
So yeah, na mke na watoto kule. So sio easy kwenda unaacha familia unakuja huko kikazi na unarudi tena unakuja, ni ngumu sana kwa sababu familia watakumisi, unaona watakumisi sana na inatakiwa uwe na watoto.
Yeah, sana.
So elimu ya watoto ukiwa baba na mama wakiwa pale watoto wanalewa vizuri. So mimi wanaelewa kwamba naenda kikazi, lakini kivile pia ni kuwa nao pia ni muhimu sana, unaona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watakumisi sana wanaondoka tena.
Wana tayari wananimisi.
Wameshaanza simu.
Nimeshaanza si mpaka wamekuja, mpaka wametoka Marekani wamekuja kunifa.
Wameku Wow, kwa hiyo familia yako iko hapa.
Yeah, wamekuja hapa.
Wow, bravo.
Yeah.
Hongera sana. Una watoto wangapi?
Yeah, asante. Na watoto wawili.
Hongera.
Yeah, asante.
So zile za wasanii kwamba kila mtoto na mama yake.
Naweza kusema watoto na watoto wawili na mke wangu na mke nimeoa, lakini na pia watoto wawili nje ya ndoa kabla nikutane na mke wangu.
Ah, okay. Kwa watoto wanne.
Na watoto wanne.
Okay. Hongera sana. Hebu tuongelee sasa kazi ambazo tayari umeshazifanya na wasanii tofauti. Umewahi kufanya collabo before?
Ndio.
Ulifanya na msanii gani na yupi?
Nilifanya collab na Young Dee, nyimbo inaitwa Boma la Utete. Ambayo Boma la Utete Mwingereza kalitelekeza, mwanamke hakutakia nini kumbembeleza. Nilifanya hiyo collabo. So ningeendelea kufanya collabo, sema safari ya USA ilikuwa imeniita mimi niende, kwa sababu kuna collabo ya wanamuziki wengine tungefanya, my contract ilikuwa tayari, tungeendelea, lakini ingebidi niende USA niwe na familia.
Ah, ikaingilia tena.
So ndio maana nilienda nikaacha project. So yeah.
Na kazi nyingine umefanya na Young Dee peke yake?
Nimefanya na Young Dee na ningeendelea na jinsi nimesema, ningeendelea na wengine ambayo tulishaongea nao, ilikuwa tayari tuendelee, lakini sema ilikuwa hivyo kwamba niende alafu nitarudi tena.
Okay, na wengine. Okay. Ah, okay.
Yeah.
Umewahi kufikiria kwa muziki wa sasa hivi, najua unafuatilia na kuona wasanii wanafanya nini, ni msanii gani hasa ambaye you wish like ukafanya naye kazi na unadhani ukifanya naye utafanya naye kitu kizuri zaidi kama ambavyo unafikiria?
Hapa Tanzania wasanii wote sasa hivi hapa, unajua nikwambie, nilivyofika hapa, nilivyorudi, unajua nilivyokuwa USA, nilikuwa nasikia sana muziki za USA.
Yeah, kwa Tanzania? Okay.
Mimi nasikia tu wana muziki za USA, lakini nilivyofika Dar es Salaam hapa Tanzania, nikaanza sasa kusikia sasa muziki. Wasanii wako wengi wazuri. Naweza kukwambia kuna wengine nikisema jina hapa, lakini watu hawamtazami sana, hawamfuatilii sana, lakini nikisema jina utashangaa. Lakini mimi namfuatilia, anaimba vizuri. Kuna wasanii wengi ambaye naweza kusema wote ambaye ni tukizungumza nao kuhusu collab tutafanya.
Okay.
Lakini nilikuwa Clouds, nimekutana na Alikiba, tumezungumza na upande wake yeye amekubali, lakini anasubiria, si unajua yeye ana management pia ambaye watampa jibu kwamba inatakiwa kufanya nini.
Okay. Yeah, okay.
So wakitujibu tutajua jinsi gani ya kufanya kazi naye, lakini mwenyewe amekubali.
We hauko kwenye management.
Mimi niko management yangu mimi iko kwa nyuma nyuma, lakini bado inamaanisha kwamba ninao watu wako nyuma ambaye wana support, lakini bado hawajajitolea, lakini wapo.
Unamaanisha nini? Okay. Ah, okay.
Lakini wapo kabisa kwa nguvu pia, lakini wanasubiria pia muda yao, lakini wapo kabisa.
Ni kitu gani katika muziki ambacho kinakupa hasira ya kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Kitu gani kwenye
Yaani katika game ya muziki. Ukikiangalia unasema I say I have to kupambana zaidi kwenye game ya muziki.
Kufanya tu kazi vizuri.
Okay.
Kufanya tu kazi vizuri. Unajua hakuna kitu ambayo itakutetea zaidi ya kazi. Hata ukiwa chini ya meza wakachukua sijui mashuka wakakuziba siko pale, sauti yako, Mungu akisema sauti yako itatoka, itatoka tu. So kazi yako itakutetea. Kufanya tu kazi vizuri, unajikaza tu, unakaza buti na utaendelea.
Okay. Tunamzungumzia JOTODSM, ni msanii ambaye anaimba zaidi mziki wa aina gani?
Mimi nafanya muziki ya kila aina na kila aina.
Okay.
Ndio maana naweza kusema ukisikia Alikiba, nakupa mfano. Ukisikia Alikiba unaona watu wanamuoka upande gani?
Inaonekana unamkubali sana Alikiba.
Namkubali sana. Ndiyo namkubali kwa sababu ni kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania.
Okay.
Alikiba ni kati ya wasanii wakubwa Tanzania na pia mimi napenda muziki wake.
Okay.
Anachofanya vizuri. Na Diamond pia, Diamond Platnumz pia. Yeye ndo mimi nilisema kwamba wako wengi. Sasa nikianza kusema wengine, wengine watakasirika, wengine labda nini nini, lakini wako wengi.
Okay.
Nikizungumzia Alikiba lazima nizungumzie pia Diamond. Kwa sababu kwenye level watu wanaelewa wanavyosema.
Okay, kwa sababu ni
So ndo ukisikiliza muziki ya Alikiba watu wanamuweka sana kwenye Bongo Flava.
Okay.
Lakini sikiliza muziki wake, unaona yuko kidogo kwenye band, lakini anarudi kidogo. Anagusa kidogo kwenye band, anarudi kidogo. So iko kwamba ni anaweza kufanya muziki wa kila aina.
Okay.
So ukisema kama ufanye tu muziki ya aina moja utaacha wengine. Lazima ufanye muziki yote ili kila mtu awe anaona, mimi hapa napenda muziki ya aina hii, hii napenda, unaona ni vizuri sana ki.
Okay. Hongera pia, lakini pia nikuombe tu heri kwa collab ambazo unategemea kuzifanya na wasanii ambao unatamani kufanya nao kazi zaidi.
Asante. Asante sana.
Karibu pia Tanzania. Nafikiri sasa kwa sababu na familia ipo, utaendelea kuwepo Tanzania. Kwa hiyo tutegemee kuona tu vitu vingi vizuri kutoka kwako.
Oh yeah, niko hapa na project kubwa sana.
Okay.
Kila wiki 3 nitakuwa najitahidi kutoa ngoma. Sasa hivi hapa watu watanizoea, watu ambaye bado hawajajua DSM, Joto DSM, watu ambaye hawajani discover watani discover tu, watajua kitu gani iko ndani yangu. Waingie tu kwenye YouTube wapige tu Joto DSM Butterfly, wataona. Lakini kuna project zingine ziko bado tayari. Alafu watu nimeshafanya ngoma kadhaa kama 4 hivi.
Kwa hiyo umeshaandaa kazi nyingi, zipo za kutosha. Okay.
Sisi tutakuwa tunachagua katika hii, tunaliza hii, hii hapa ndo kwa kisasa, kwa mwendo wa sasa hivi tunatoa hii. Kwa mwendo wa sasa hivi tunatoa hii. Kazi ziko 4 tayari. So sisi tutakuwa nachagua tu kazi gani tutakuwa natoa, lakini wanipe chance. Wanipe chance na waomba chance yao na support. Kwa sababu kila mwanamuziki wale wakini support mimi ndo napanda.
Yeah.
Wasiponi support mimi nitabaki chini. Lakini mimi kufanya watu wani support inabidi niwaletee pia kazi nzuri. Nitajitahidi kuwaletea kazi nzuri ili na nyie pia mnisupport. Ili tunafanya exchange.
Yeah, ni kweli.
No.
Kuna hii tabia ya msanii akitaka kutoa kazi, let's say kwamba ameshaandaa wimbo wake, umekamilika, unataka kuingia sokoni. Kuna vitu tunaviita kick. I think unanipata. Vitu vinaitwa kick. Yani before kazi haijatoka, anatanguliza kitu ili kuweka attention kwamba jamani, Joto ameandaa Butterfly hapa, lakini before Butterfly haijaingia sokoni, kuna kitu fulani ambacho kinawafanya watu wawe shock kidogo kuhusiana na Joto. Okay, hilo pia unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi upande wangu unajua naweza kukwambia kiki ni nzuri, lakini inatakiwa kujua sasa kiki gani ya aina gani unataka ufanye.
Okay.
Unaona?
Umeshawahi kufanya kiki?
Mimi bado sijawahi fanya kiki.
Lakini unategemea kufanya.
Lakini kwa kazi ya usanaa hii watu watakuletea mambo ya makiki, sijui nini. Sasa inategemea. Unajua vitu vingine unaweza kuifanya kwa natural pia inaenda. Usifanye kiki lakini unafanya tu kazi yako vizuri, mambo inaenda. So kufanya kwa kujiforce si vizuri. Ikitokea kimi sitaki kiki, mimi nataka kitu ya kweli kabisa.
Kitu yenyewe imetokea ndo hapo ndo kiki ya ukweli ndo hii hapa. Kitu ambayo imetokea kwamba ni imetokea kitu ya ukweli ndo bonge la kiki. Lakini kiki ya kutafuta unafanya sijui nini, sijui weka, sijui mtu akaweka sijui nini hivi, sijui nini, hiyo sio. Sijui wamemuona sijui na mwanamke, sijui na chupi, sijui ni, hiyo sio.
Hapana.
Hiyo sio makiki, sijui nini. Hiyo sio makiki. So mimi naweza kusema kiki kwangu mimi naona haina maana. Haina maana kivile kwenye muziki. Kazi tu, kufanya tu kazi nzuri ndo kiki nzima hii hapa.
Okay.
Kazi nzuri tu ni kiki. Ndio naweza kusema.
Watazamaji wanakutazama kupitia Global TV, wanataka kujua zaidi who is Joto in Dar es Salaam? Who is Joto Dar es Salaam?
Joto Dar es Salaam ni msanii ambaye amekaa Kongo, na baada ya Kongo nimesafiri pia sana. Nimetembea Europe, America, Asia, nimetembea sana. So nimefanya kwenye maband tofauti, nimeshaimba kwenye, nimeshapita kwenye band ya Ferre Gola, nimeshapita kwenye band ya Fally Ipupa, nimeshapita hadi kwa Werrason. Msanii mmoja anaitwa Werrason. Nilienda hadi kwa Koffi Olomide.
Wow.
Nikaenda kufanya kazi. Sema si unajua mimi ni rapper.
Okay.
Ukienda kwenye bendi, mimi nilikuwa zamani nilikuwa rapper. Sasa hivi hapa sio rapper tena. Nafanya rapping lakini kuimba zaidi.
Okay.
So ukienda kwenye mabendi unaona marepa wako kama 10. Sasa na wewe ukija unakuwa 11.
Okay.
Sasa umekuta wengine pale, utachukuaje nafasi ya kutoka? Alafu kwenye mabendi mtu kama Ferre Gola hawezi kufanya wewe leader. Yeye mwenyewe kiongozi, na wewe kutoka wewe ni ngumu. Inachukua muda sana. So nilipokuja Tanzania nilienda FM Academia, nimepiga album moja inaitwa Chuki ya Nini, nikafanya my rapping pia pale.
Wow.
Nikatoka FM Academia ndo nikaanza sasa kama solo artist. So then nilipoenda Marekani nimeanza project yangu, tumetoa nyimbo moja inaitwa Stare, mimi na Chekeda. Tugo stare, tugo stare. Tumetoa hii nyimbo Stare, ilifanya ilivyofanya kwa sababu tulikuwa hatupo, promotion ilikuwa sio vizuri kivile, na sasa hivi hapa naendelea bado, kazi ziko nyingi sasa.
Okay. Umefanya kazi kwenye bendi nyingi kidogo umenitajia hapo, na bendi zingine ni bendi ambazo zinafahamika sana. Yaani ni bendi ambazo watu ukitaja tu hivi anajua kwamba ni kitu gani ambacho unaongelea. Nataka kujua kwamba ni aina gani ya bendi ambayo ulifanya nayo kazi na ukaenjoy, ukasema I wish siku nyingine nifanye tena.
Nilifanya kwa Ferre Gola.
Okay.
Kwa Ferre Gola nilifanya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa fanatiki yangu.
Okay.
Alikuwa ananipenda kwamba ni, alisema kwanza kitu napenda kwako una discipline.
Okay.
Una discipline. Wanamuziki wengine utamuona mchana hivi anatembea sana, anaenda kutafuta sijui kuomba, lakini wewe uko nyumbani na unafanya mazoezi, na kila nikisema muje na kitu kipya, na wewe kitu ambayo wanamuziki marepa zingine wanaweza kuniletea yako inakuwa tofauti, inapendwa sana. Alikuwa ananipenda, nilikuwa na enjoy. Sema mimi mwenyewe sikuamua kuendelea kwenye mabendi, nimeamua kufanya kama mwenyewe ili iwe vizuri, lakini nilienjoy kukaa kwa Ferre Gola.
Peke yako. Na what if ukipata management ambayo itataka kukusimamia katika kazi zako ambayo iko imesimama? Will you Okay.
Watakuwa karibu sana, watakuwa, huwezi kufanya kazi bila management.
Okay.
Mimi niko artist, management ni muhimu sana, ni inabidi tuwaheshimu sana wa manager, watu ambao wanatusimamia.
Okay.
Ni muhimu sana kwa sababu wewe huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Uko busy, unajikuta uko busy kwa mambo mengine. Sasa inatakiwa management wa kuandalie kila kitu na wewe unaendelea na kazi. So watakuwa karibu sana ambaye wataweza kuja karibu ya JOTODSM. Kitu cha kwanza watakutana nao ni discipline. Watakutana mtu ambaye yuko straight kwenye kazi, na pia mtu ambaye yuko ana discipline, na mtu ambaye katika kazi yake anajiheshimu na anaheshimu pia kazi. Kwa mambo yote ambaye ni watu ambaye wa manager wanapendaka wanamuziki wataiona kwa JOTODSM.
Okay. Hebu tuachane turudi upande wa pili. Tuongelee Jidenna. Jidenna ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki. Ameingiaje kwenye maisha yako?
Jidenna ilikuwa kama mchezo hivi.
Okay.
Sisi tulikuwa na USA pale, tulikuwa na tafuta nyumba New York City, kwa sababu tulikuwa Southwest, tunaenda sasa New York City. So no, tulikuwa West Coast, tulikuwa naishi San Francisco na familia.
Okay.
So tulikuwa nataka tuhamie New York kwa sababu kule ndio ilikuwa kazi, sasa tuende tukafanya. Sasa tunatafuta nyumba, ndo pale online tukaona nyumba ikatokezea kwamba ni mtu ana rent nyumba hivi hivi. Tukamcontact. Na mke wangu amesema kwamba ni amesema kwamba mimi natafuta nyumba, mimi naishi, mimi ni Marekani hapa, mume wangu ametoka Afrika hivi. Alivyosikia hivyo, akafurahi. Alafu akasema mume wangu mwanamuziki. Na yeye amesema na mimi pia mwanamuziki, nimetoka Nigeria, kitu kama hicho, lakini mko karibu sana. Mke wangu amesema sawa, asante. Na tukaenda, tukamia, tunaanza kukaa kwake. So tulivyokuwa nakaa kwake pale, yeye tayari alikuwa napenda mimi niingie kwenye studio yake, ananisikilizisha vitu vya mtakata, atanisikilizisha vitu vyake vya zamani ambaye alishafanya.
Hamna shida. Okay.
So alifanya vitu vingi ambaye kazi nzuri, lakini hakutoka kwa sababu alikuwa management yake ilikuwa chini.
Jidenna.
Yeah, alikuwa anapenda afanye collab na mimi. Alikuwa uwezi amini, anasema brother wewe, nataka tu tufanye kitu kimoja na wewe kwa sababu naona njia ambayo wewe unaenda ni vizuri, inaendana na jinsi mimi napenda kufanya kazi.
Okay.
Sasa mimi kipindi kile nilikuwa busy na pia nilikuwa unajua sio kumdharau, lakini sikutegemea kama ataweza kuwa star hivi, kwa sababu mimi pia nilikuwa na project yangu nafanya hivi hivi. Na alivyokuwa anafanya mazoezi kwa sebleni na mimi nilikuwa pale. So anaona aibu sometimes akiwa anafanya mazoezi, anaona aibu kwamba artist mwingine yuko pale na wanamfundisha, kwa sababu manager yake ni dada moja hivi, anamfundisha imba hivi, kata imba.
Okay.
Sasa yeye alikuwa anaona aibu. Na tulivyokuwa nakaa tulikuwa marafiki kabisa, tulikuwa na rafiki, kulikuwa na jamaa mmoja anacheza dance anacheza kwenye kundi lake anaitwa Adrian. Kulikuwa na wadada wengine pale, kulikuwa na Demani, jamaa mmoja anaitwa Demani mwembamba hivi ana madread, yeye alikuwa pia anaishi na sisi pale. So tulikuwa naishi vizuri, tulikuwa nafanya maparty nyumbani, tunaweka muziki, tunacheza, tunakula lunch, tunakula sometimes dinner pamoja. So ilikuwa vizuri. Sema alikuwa nanipenda sana kwa sababu alijua kwamba alijua kitu ilikuwa ndani changu mimi.
Kwa akawishi kufanya kazi na wewe.
So yeah, alipenda sana kufanya kazi na mimi. Ilikuwa kati ya project ya kwanza nilikuwa na nifanye na Jidenna, lakini sio Jidenna ya star, lakini ilikuwa Jidenna kabla awe star, yeah, kawaida kabla awe star.
Kawaida kabisa.
So nikakubali, nikasema sawa, tukipata muda tufanye kazi. Baadaye naona gari moja, ilikuwa gari nzuri sana, ilikuwa Ferrari, gari moja Ferrari nzuri hivi, ikafungua milango hivi, naona dada moja anaitwa Janelle Monáe akashuka kwenye gari.
Wow. Very nice guy.
Mimi namjua Janelle Monáe ni star. Dada moja alikuwa ametoka pia kipindi kile, alikuwa na moto kipindi kile, na Jidenna akaingia kwenye gari, wakaondoka. Baada imepita sasa kama one week hivi, na sisi tukachukua nyumba yetu sasa. Tulivyokuwa kwake kwa muda, tukachukua nyumba yetu na tukahama kwetu.
Okay.
Imepita 2 months, naona Jidenna amekuwa star, ametoa Classic Man. Hapo kitu ambaye mimi mpaka sasa hivi, Mungu ni mkubwa, unaona huwezi kumdharau binadamu.
Ukutegemea. Yeah, it's true, it's true.
Hata watu wengine unaweza kudharau JOTODSM leo, unasema wow, msanii mdogo, lakini anayejua kesho ya JOTODSM ni Mungu.
Ni Mungu tu.
So nikaona Mungu ni mkubwa sana. Nikasema asante Mungu kwa sababu Jidenna ametoka kwenye life moja ya chini sana, life moja ambaye ni alikuwa anapambana kabisa.
Okay.
Hata sometimes kule nilikuwa natoka kwangu. Mimi nasema wewe, kwa sababu unajua mimi kitu ambaye wanasema usela hii napenda sana, Mungu amenipa hiyo. Kugawana na watu mimi naye. Nikiwa na mbili naweza kukupa nusu, mimi nabaki hata na moja na nusu.
Wow.
Kwa sababu nikisema nikupe moja na mimi nabaki moja inakuwa tukuzi.
Hongera.
So nilikuwa namsaidia pia kwa masuala mengine, nilikuwa na brother, nataka niende hivi hivi, nataka hakuna shida ndugu yangu, chukua hii. Nilikuwa namsaidia.
Okay.
So lakini yeye alipokuwa star akanisahau. Akanisahau kivipi? Tulishaongea project, sasa amekuwa star,
Hakuona huyu mtu kazi gani tena?
inatakiwa sasa tuendelee na project. Sasa brother vipi? Naona kimya. Brother vipi? Naona kimya. Siku moja akanipigia simu, amesema brother, sijasahau project, njoo San Francisco. Nikachukua ndege nikaenda San Francisco. Nikafika San Francisco, akaniambia oh, siko San Francisco sasa hivi niko Hollywood.
Oh my God.
Nikachukua train nikaenda, nimetoka San Francisco nikachukua train mpaka LA, mpaka Los Angeles. Nimefika Los Angeles pale, kauzini yangu moja, nani, kauzini ya mke wangu anaishi pale Hollywood. Akaja kunichukua, tukaenda mpaka nikaenda, tukakutana naye. Ameniambiaje? Amesema ambao ulikuwa naona ili ilikuwa ubize, tutaendelea na project.
Okay, lakini ulikutana naye.
Nilikutana naye, lakini kwangu mimi nilivyosema kwamba alinisahau kwa sababu nilikuwa namtafuta, alikuwa anakataa, kwa alikuwa sijui busy na mambo yake, so ilikuwa hard sana kwangu mimi kumpata.
Okay. Ngumu kidogo.
Ndio maana nimesema alinisahau, lakini yeah, no, so ndio maana hivyo nimesema, lakini tulizungumza vizuri.
Okay. Ni tofauti na ambavyo mlivyokuwa.
Amesema kwamba ni tatizo ni muda, kwa sababu yeye pia yuko kwenye management.
Okay.
Unajua kwenye management, ukiwa kwenye management kutakuwa ratiba wanakupa ratiba ya mwaka mzima. Sasa utafanyaje kama una nafasi? Sasa kama una nafasi ya kufanya kazi na mtu, utamwambia kwamba mimi sina nafasi hivi hivi. So ameniambiaje, wewe project ya mimi na wewe bado iko, tutaifanya, lakini tuachie muda kidogo nimalize mambo fulani nafanya. Nimemwambia kwamba November mimi nitakuwa pale USA, nitakuwa New York pale, kwa sababu yeye bado anaishi New York.
Okay.
Nimemwambia ameniambia pia ukifika November tukutane, tujue kama tutamalizia hiyo project.
Okay. Your project.
Yeah.
But you hope kwamba mkikutana mtafanya kazi.
Tukikutana tutafanya kazi.
Wow. Sasa naanza kumuona JOTODSM katika mwonekano mwingine kabisa.
Tukikutana tutafanya kazi. Hiyo itakuwa
Kwa sababu tukimwongelea Jidenna tunamwongelea ni msanii mkubwa ambaye tayari ameshafanya collabs nyingi na zimekuwa zikifanya vizuri, na asilimia kubwa ya watu nowadays wanashtuka kwenye particular nyimbo ambayo alifanya. Nadhani alishirikishwa.
Alifanya na Janelle Monáe nyimbo moja inaitwa Yoga, nafahamu, na alifanya pia alifanya remix ya Classic Mate na Kendrick Lamar.
Ehe. Okay. Okay.
Yeah. Na pia alifanya kazi nyingine nadhani. Yeah.
Amefanya, amekuwa ana kazi fulani nyingi ambazo ameshazifanya.
Yeah, amefanya. Yeah.
So hongera. Tuamini tu kwamba itafanikiwa na utaenda utafanya vizuri pia katika eneo hilo.
Asante sana. Asante sana.
So you back Tanzania.
Asante sana.
Ongea na mashabiki wako sasa kwamba jamani nimerudi na nini na nini, waambie wajue kwamba wanampokea mtu wao katika mtazamo upi tena.
Yeah, asante sana.
Okay.
JOTODSM, nilikuwa USA, nimerudi. Ukisikia kazi moja inaitwa Stare, tugo stare, tugo stare. Ukisikia boma la utete Mwingereza litelekeza, mwanamke hakutakia nini kumbembeleza, ukampiga busu, unajua kwamba JOTODSM nilikuwa kwenye game, lakini safari ndio ilifanya kwamba JOTODSM awe nyuma kidogo, lakini sipo nyuma, bado niko. No job is too big, no joto is too small. Bado nipo, bado naendelea na kazi. Butterfly imetoka, ni kazi ambaye ni muingie kwenye YouTube, unapiga JOTODSM Butterfly, utaona kazi na unatoa maoni yako na unaweka comment, unaweka like, Una support msanii wako. JOTODSM niko hapa, bado nina project nyingi ya kufanya, bado na kazi nyingi ya kufanya. Muda si mrefu, labda Mungu akipenda tutakuwa na kazi na Alikiba. Mungu akipenda tena tutakuwa na kazi na msanii mwingine, sitaki kusema jina, lakini mazungumzo yapo. Lakini nadhani kuna wasanii wengine pia tutafanya nao kazi, kwa sababu collabo, sisi wa Afrika tushikane, tupendane, tuwe pamoja, tusapotiane. Unaona msanii anakuomba collabo kwa sababu wewe una advance, umetoka, unakubali na umsupport. Unaona, ndio maana nimesema usimdharau mtu kwa sababu bado hajawa juu, lakini tusapotiane na tupendane. JOTODSM natoa kazi, nimetoa kazi ambayo inaitwa Butterfly. Ingia kwenye Facebook unapiga JOTODSM, Insta hiyo hiyo, unaingia kote utaniona mimi JOTODSM. Nataka mnipe maoni yenu, kama ushauri, kama nini, support zenu zitasaidia sana. Naomba sana support ya Watanzania, East Africa nzima, Africa nzima, watu wote wako nje, USA, Europe, Watanzania wote mko nje, watu wote wa Kongo, sijui wapi, sijui Burundi, sijui wote. JOTODSM anaomba support zenu na anaomba kabisa mnisupport. Nitakuwa natoa kazi na mtakuwa na furahi sana. So kazi ziko nyingi, bado nafanya kazi, bado niko studio, bado napika, mavitu viko vitakuja, vitakuwa nyingi.
Wow. Haya, huyu ndio JOTODSM ambaye amerudi tena nyumbani na akiamini kwamba sisi kama Watanzania tutaendelea kumpa support kubwa katika kazi ambayo anaendelea kuifanya. Unahisi kuna kitu gani umekisahau?
Nadhani nimeshasema kila kitu.
Okay.
Lakini kitu kimoja naweza kusema, watu wote, wanamuziki wote wa Tanzania, upendo ni muhimu sana. Tuwe na upendo, tupendane, tushikane, tusaidiane. Unaona, kusaidiana ni msanii kama mimi Joto, nikiona kuna msanii mmoja ni ameshatoka na anapendwa, amekuomba collabo, unamkubali pia, na inamaanisha kwamba umemsupport Joto. So na ukisupport Joto, kuna watu pia wengine wanasupport Joto ambaye ni wa mafans zako, wanakuwa pia mafans zako, na ambaye walikuwa ni wafani yako wanakuwa pia mafans ya Joto. So tusisahau kusali kila siku, tusisahau Mungu kila siku, tuwe na upendo, tuwe tuna upendo ile ya dhati ile kwamba ni unampenda mtu kwa roho moja, ndio hiyo kabisa. Yeah.
Okay, hivyo ndivyo ilivyo. You love fashion. Naona style.
Thank you. Yeah, naweza kusema kila mtu pia ukitaka kufanya hii style unaweza kuifanya kwa sababu ni sio easy, lakini ukihitaji masehemu ambayo wanaweza kufanya au ukitaka kujua kwamba ni JOTODSM amefanya hii style wapi, unaweza kuiba, sio kuiba, sorry.
Okay.
Unaweza pia kutumia hiyo style, unanitafuta kwenye Facebook yangu JOTODSM, kama uko mwanamke, kama uko nini, kuna sehemu ambayo unaweza kwenda kufanya hii style yenyewe.
Okay. Haya, style hiyo umemwona jamani, kwa kweli yuko style kistyle zaidi. Amekwambia, ametaja mitandao ambayo anatumia Facebook, amekwambia anatumia jina gani, Instagram pia unaweza kumfollow ili pia kuangalia kazi ambazo anazifanya, lakini pia kuendelea kumsupport kupitia peji zake hizo ambazo amezitaja. YouTube unatumia nini?
JOTODSM. Joto DSM.
Joto DSM.
Joto DSM.
It is normal JOTODSM. Utaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi konki kutoka kwa Joto. Okay, tulikuwa naye hapa, tulikuwa tukipiga story mbili tatu kuhusiana na swala zima la muziki, lakini familia yake, maisha yake kidogo ameweza kutuambia alivyokuwa hayupo Marekani, lakini nao amerudi. Basi mimi nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, kwa info updates na story kale, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini shukrani sana kwa Vodacom ambao wameendelea kutupa support ya nguvu, ambapo kwa sasa wamekuja na simu janja Tecno Fire pamoja na Itel Gado. Itel unaipata kwa shilingi 95,000, lakini Tecno Fire unaipata kwa shilingi 195,000 Peke yake. Ni ofa maalum kutoka kwa Vodacom. Asante sana Vodacom. Na kufikia hapa mimi sina la ziada, and stay watch Global TV. Ciao.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.